Proceed with our series,
Ambayo tulianza Jumapili iliyopita.
which we began with last Sunday.
Na Jumapili iliyopita nilifundisha habari ya Sauli,
Last Sunday I taught about Saul,
nikaelezea namna gani shetani alikuwa anawinda utumishi ulioko kwa Sauli
and I explained about how the devil was after the ministry that was in Saul
na ufalme uliokuwa katika uzao wao.
and the kingship that was in his bloodline.
Nikasema ndani ya siku moja
And I said within one day,
alikufa Sauli, alikufa na Jonathan.
Saul died and Jonathan.
Lakini mtoto wa Jonathan anaitwa Mephibosheth.
But also Jonathan's son, whose name was Mephibosheth.
Ni kazi kweli kuliita hili jina.
His name is very tough to pronounce.
Wakati dada wa kazi akikimbia na Mephibosheth
As the maid was running with the child,
akajikwaa
she tripped
na yule mtoto akavunjika mguu.
and the child's feet were broken.
Nikakuuliza kwa nini yule dada wa kazi hakupata shida yoyote?
And I asked, why did the problem happen to the child and not the maid?
Kwa nini yule mtoto alipata shida?
Why did the child encounter a problem?
Nikakueleza kwamba nguvu za giza zilikuwa zina sababu.
And I said the powers of darkness had a purpose.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Maana ya jina Mephibosheth
The meaning of the name Mephibosheth.
lilikuwa linamaanisha nini? Kama ulikuwa umenisikiliza vizuri.
What did the name mean if you listened carefully?
Ha? Ha? Sikusikii. Mouth of shame.
Mdomo wa aibu.
Kwa ndo sababu kubwa
So that is the main reason
shetani akaingilia kati akamuumiza miguu.
why the devil intervened and damaged his legs.
Kwa sababu katika historia
Because in history,
hakuna mfalme
there is no king
ambaye anaweza kupigana vita akiwa hana miguu.
who is able to go into battle while his feet are not functioning.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini sio hivyo tu.
But not only that,
Walimpeleka kwenye mji unaitwa mji gani?
he took him to a land
Unaitwa Lodibar.
called Lodebar.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikakwambia kuna watu hapa
When I tell you there are people here
wapo kanisani
who are in church,
lakini wako Lodibar.
but they are in Lodebar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa kama unanisikiliza kupitia YouTube,
So if you're listening through YouTube,
unaweza ukaangalia sehemu ya kwanza.
you can watch the first sermon.
Leo nataka tuendelee mbele kidogo.
Today I want us to proceed further.
Nitazungumzia kwa habari ya madhabahu.
I will speak about altars.
Namna madhabahu ambavyo huwa zinaondoa ukuu
How altars remove greatness
kwa watumishi wa Mungu
in the men of God,
au ukuu katika nyadhifa mbalimbali.
or the greatness in different areas or different sectors.
Kama ni mwanasiasa, zikakuondolea huo ukuu.
If you're a politician, it could remove your greatness.
Kama ni mtumishi, zikakuondolea huo ukuu.
If you're a minister, it could block your greatness.
Kama ni mfanyabiashara, zikakuondolea huo ukuu.
If you're a business person, it could remove your greatness.
Sehemu yoyote palipo na madhabahu
Any place where there is an altar,
huwa kuna vitu vitatu ambavyo huwa vinatokea.
there are three things that happen.
Sehemu yoyote palipo na madhabahu
Any place where there is an altar,
huwa kuna vitu vitatu ambavyo vinatokea.
there are three things that occur or happen.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
ukiwa unasikiliza neno,
as you listen to the word,
utaona hilo neno ni kwa ajili ya watu wengine.
You will think that that word is for other people,
sio wewe.
but not you.
Wakati ukisikiliza neno, utaona hilo neno
When you listen to the word, you will think that word
ni kwa ajili ya watu wengine,
is for other people,
sio kwa ajili yako wewe.
but not for you.
Siku zote tunapokuja kwenye nyumba ya Bwana, tunaamini hilo neno ni la kwetu.
When we come into the house of the Lord, we believe the word is for us.
Ndio maana umetoka huko ulikokuwa umekuja mpaka kwenye nyumba ya Bwana.
That is why you left where you are to come all the way to the house of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini ukishaanza kuona kwamba hilo neno ni kwa ajili ya mtu fulani, sio mimi,
But when you start thinking that that word is for someone else and not me,
hiyo ni mojawapo ya shida kubwa sana ulionayo.
that is one of the greatest challenges you can have.
Jua kabisa
No.
katika familia yako kuna ishu ya madhabahu.
In your family, there is an issue regarding altars.
Huko nyuma kuna ishu ya uasi uliowahi kutokea.
Back then, there was something that happened that angered God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nisomee Ezekia
Read the book of Ezekiel.
12 mstari wa pili.
Ezekiel chapter 12, verse 2.
Ezekia sura ya 12.
Mstari wa pili. Aya, nitausoma. Mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Kwa maana ni nyumba iliyoasi. Biblia inasema unakaa katika nyumba iliyoasi.
The Bible says you live in a house of rebellious people.
Inawezekana ni mababu zako ndo walioasi, lakini wewe tayari uko kwenye hiyo nyumba.
It could be your grandfathers that rebelled, but you're already in that household.
Inawezekana ni wajomba zako walioasi, lakini wewe ndo upo katika huo ukoo.
Maybe it was your uncles that rebelled, but you're already in that generation.
Anasema watu ambao wana macho ya kuona
People have eyes to see,
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
but they do not see, and ears to hear, but do not hear.
Inawezekana umekuja mpaka hapa, mtumishi akasimama
Maybe you've come up to here. The man of God will stand.
akianza kusema neno la Mungu, unamfikiria rafiki yako kwamba I wish rafiki yangu angekuwepo hapa,
When he begins to say the word of God, you think of your friend. And you say, I wish my friend was here.
maana hili neno linamhusu sana sana sana.
Because this word really concerns that friend.
Nikumbukaga kipindi niko kuna ile mikutano ya Injili Jangwani,
And there were those church gatherings that happened.
kuna watumishi wa Mungu wanasema vitu vikubwa sana,
And there were men of God that would say great things.
alafu kuna wale ambao wamekaa mbele wana kama matarumbeta,
And then there are those who would sit in front with trumpets.
wanapuliza pupu, alafu wanasema wape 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 wape.
And they will blow them and shout, wape wape, which means give it to them.
Wao hawahusu.
And it has nothing to do with them.
Sikumaanisha mwenye matarumbeta aliyoko hapo.
I'm not saying the person who was blowing trumpets there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Siku zote ukikaa kusikiliza neno la Mungu,
Whenever you sit to listen to the word of God,
jua kabisa Mungu ana sababu.
understand that God has a reason.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nasema
Praise the name of the Lord.
wana macho ya kuona ila hawaoni,
They have eyes to see but do not see.
wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
They have ears to hear but do not hear.
Hata mtumishi aongee vipi hawezi kusikia.
No matter what the man of God says, they will not hear.
Na ukitoka nje ukauliza, ibada ilikuwaje? Akusema, say ibada ilikuwa fire fire.
And when you ask them how's the service, they say it was fire, fire, moto, moto.
Ilikuwaje?
And You ask them, how was it?
Ibada, I say ilikuwa fire.
And they'll just say, it was nice.
Yaani mtumishi kafundisha vizuri sana. Ilikuwaje?
They'll say the man of God taught very well, but they can never explain what was taught.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nisomee Isaya 61 mstari wa kwanza.
Please read the book of Isaiah 51, verse 1.
Neno la Mungu linasema Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe sio mnyenye,
So it is possible that you are not humble.
kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anasema hivi, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Lakini kitu cha msingi kabisa amesema wanyenyekevu.
The key point here is the meek or the humble.
Kwa hiyo nyumbani kwenu kukiwa kuna madhabahu unakuwa sio mnyenye.
So if there's an altar in my home, that means I am not humble or meek.
Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2,
Praise the name of the Lord. Number two,
unajiona sio muda sahihi wa wewe kufunguliwa.
you believe it's not the right time for you to be delivered.
Unaweza ukawaona wenzako wakifunguliwa,
You may see others being delivered,
lakini wewe ndani yako unajua kwamba mimi nitafunguliwa siku zijazo, lakini kwa sasa sidhani.
but in your heart you feel like right now is not the right time for you to be delivered.
Jua kabisa kwenu kuna madhabahu.
Understand that you have an altar in your house.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na namba 3,
And number three,
utakuwa unaona una shida,
you would see that you have a challenge.
lakini shida hiyo haihusiani na madhabahu
But the challenge is not related to an altar,
au sio shida ya ulimwengu wa roho.
or it's not something that's of the spiritual realm.
Ni kweli utakuwa na changamoto nyingi sana,
It's true, you will have a lot of challenges.
lakini ukikaa unasema haiwezekani, hii sio shida ya madhabahu.
But when you sit with yourself, you will deny it and say, no, this is not an issue of an altar.
Inawezekana shida yako tu ni promotion, lakini kwenu kuna madhabahu.
Maybe your challenge is that promotion, but there's an altar in your house.
Ukasema sababu inanifanya nishindwe kupata promotion sababu ya bosi.
And you may just say that the reason I can't get a promotion is my boss.
Bosi hanipendi.
My boss does not like me.
Kwa kuna vitu ambavyo vinakutokea, lakini hivyo vitu unavihusisha na maisha ya kawaida kabisa.
So there are things that happen to you, but you relate them to ordinary life.
Hauhusishi na ulimwengu wa roho.
You do not relate them to the spiritual realm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nataka nikufundishe kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Mfalme Asa.
I want to teach you about someone called King Asa.
Ni mfalme aliyeanza rohoni
He was a king who began in the spirit,
lakini akamaliza mwilini.
but wound up in the flesh.
Kwa nini alimaliza mwilini? Kwa sababu ya madhabahu iliyokuwepo.
And that was because of the altar that existed in his house.
Nisomee Nyakati wa Pili
Read the book of 2 Chronicles.
mstari wa 15, mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
2 Chronicles chapter 15, verse 1 to 2.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda yote wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Rudia tena huo mstari.
Ndipo roho ya Mungu ikamjilia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili kumlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi. Mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hapa kulikuwa kuna nabii mmoja
There was one prophet here.
anaitwa Azaria.
His name was Azariah.
Ni mmoja kati ya manabii wadogo,
He was one of the youngest prophets.
lakini Mungu alikuwa anamtumia kwa ajili ya wafalme.
But God would use him for kings.
Sasa siku moja Mfalme Asa
One day, King Asa
akaenda kumlaki Azaria.
went to greet Azariah.
Na Azaria ghafla nguvu za Mungu zikashuka juu yake.
And the powers of God came upon Azariah.
Na Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake, Azaria akaanza kusema.
And the Spirit of God came upon him. Azariah began to speak.
Nasoma mstari wa kwanza. Ndipo Roho wa Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja na nyinyi. Mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta, ataonekanika kwenu. Lakini mkimwacha, nanyi atawaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mfalme Asa kabla hajawa mfalme alikuwa anampenda sana Mungu.
Before King Asa became a king, he loved God.
Alikuwa akimpenda sana Mungu.
He loved God.
Kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wameasi.
At that time, the children of Israel had rebelled against God.
Walikuwa wakiabudu miungu mingine.
They would worship other gods.
Lakini Asa
But Asa
alikuwa anajua kabisa lazima nimtumainie Mungu.
knew that he was supposed to hope in the Lord alone.
Na Asa alipomwona nabii anakuja,
And as he saw a prophet coming, he went out to meet him.
akaenda kumlaki. Nabii akamwambia,
And the prophet told him,
kama mtakuwa pamoja na mimi na nyinyi, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi.
the Lord said, if you will be with me, I will be with you.
Lakini kama mtaamua kuniacha, na mimi nitawaacha.
If you forsake me, I will forsake you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nisomee Nyakati wa Pili mstari wa 15 mpaka mlango wa 15 mstari wa 3.
Read again. 2 Chronicles 15, verse 3.
Mstari wa 3. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Rudia tena.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa kipindi hicho Israeli wanamuabudu Baali, wanamwabudu Mungu anaitwa Ashera.
So at that time, the Israelites would worship Baal. They would worship a god called Asherah.
Baali mungu mume, Ashera mungu jike.
Baal was the male god and Asherah was a female god.
Mungu mke, sio jike. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa ni walevi sana.
So they were drunkards, the Israelites.
Lakini sio tu ulevi, wamejaa uzinzi na uasherati.
But they were full of fornication and adultery
Kwa sababu ya juu ya hiyo miungu ambao wanaiabudu.
because of the gods that they worshipped.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na siku zote sehemu yoyote ambapo hakuna Mungu wa kweli,
And wherever there is no true God,
kuna spiriti ambayo inaabudiwa katika hilo eneo.
there's a spirit that is worshipped in that area.
Sehemu yoyote ambayo hakuna Mungu wa kweli, lazima kuna spiriti inayoabudiwa katika hilo eneo.
Wherever the presence of the true God is not there, there is a spirit that is being worshipped in that place.
Na hiyo spirit ambayo inaabudiwa katika hilo eneo, waangalie watu katika hilo eneo wakoje.
And that spirit that is being worshipped, observe the characteristics of the people in that place.
Kuna tabia ambazo watakuwa nazo.
Their characters that they will have.
Kwa sababu ya Baali
Because of Baal,
alikuwa akiabudiwa Israeli.
as he was being worshipped by Israel.
Kwa watu wote walioko Israeli
So all the people that were in Israel
walikuwa ni wazinzi na walevi.
were drunkards and they were adulterers.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mstari wa 5 na 6.
Read verse 5 and 6.
Mstari wa 5. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu ya wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa, na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Bwana Yesu asifiwe. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi.
Praise Lord Jesus.
Wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Kwa sababu walikuwa na Baali na Ashera,
So because there was Baal and Asher,
Mungu akaanza kuwafadhaisha.
God began to distress them.
Kwa hakuna kitu kilikuwa kinafanikiwa
So there was nothing that would succeed
kwa sababu ya huyo Baali.
because of Baal.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Miungu ambayo imewahi kuabudiwa kwenu,
Gods that have been worshipped by your family or your home.
kwa sababu ya hiyo miungu ndio maana wewe utakuwa unashindwa kufanikiwa.
It is because of those gods that is why you are failing to succeed.
Au wakijitahidi sana, hiyo miungu inakuwa kwenye level tu ya katikati.
Or if they do their best, they will be at mid-level.
Kwa sababu ya miungu waliokuwa nao wana wa Israeli, Baali na Ashera,
Because of the gods, Baal and Asher,
Mungu alileta ghadhabu juu yao.
God brought distress upon them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nyinyi mna miungu gani ambao bado mnaiabudu?
What gods do you have that you're still worshiping?
Mna miungu gani ambao mnaiabudu?
What gods do you have that you are still worshiping?
Inawezekana sio wewe unaiabudu,
Maybe it's not you that's worshiping them,
ila wazazi wako wanaiabudu, bibi zako wanaiabudu.
but your parents are worshiping them. Your grandparents are worshiping them.
Kuna madhabahu iko sehemu
There is an altar somewhere.
ambayo kwa hiyo madhabahu watu wanaenda kuitolea sadaka,
And because of that altar, people are offering to that altar.
na kila ukoo huwa inakuwa na madhabahu.
And every bloodline has an altar.
Mnaweza mkajitahidi sana, wazazi wenu wakawa ni wachungaji.
You can do your best. Your parents may be priests or pastors.
Ukijitahidi sana, labda na babu yako ni mchungaji,
And maybe even your grandfather could be a pastor.
lakini zaidi ya babu yako ni nini ambacho kinakuwa kinatokea?
But beyond your grandpa, what happened?
Kuna madhabahu.
There is an altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na hizo madhabahu huwa zinakuwa active sana kuhakikisha huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako.
And those altars are usually very active to ensure that you do not succeed in life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mara nyingi hizo madhabahu ndo huwa zinaondoa ukuu.
Many times those altars are the ones that remove your greatness.
Unajiona unaenda kabisa, unajiona ni mwanasiasa mzuri kabisa.
You see yourself as a great politician.
Mungu anakusaidia, ikifika tu sehemu unataka kupanda cheo, hakuna kinachotokea.
And once you reach the point of success, nothing happens.
Unajiona ni mfanyabiashara mzuri kabisa, unaanza kwenda, lakini ikifika sehemu hauwezi kwenda tena, unashuka chini kabisa.
You're a great business person. You begin to fly. But there's a point when you reach, you cannot go farther. You go down.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jua kuna madhabahu iko sehemu, na hiyo madhabahu wanaitumikia.
Understand that there's an altar somewhere, and they are serving that altar.
Mstari wa 8 na wa 9.
Verse 8 and 9.
Naye Asa aliposikia maneno hayo, yani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akaiondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji iliyotwaa mlimani mwa Efraim. Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Mstari wa 9. Akakusanya Yuda wote wa Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraim na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli, walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma tu mstari wa 8.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema hivi, naye Asa aliposikia maneno hayo ya yule nabii, si ndio eh? Yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu. Pamoja na kwamba walikuwa wanaabudu miungu mingine,
Regardless of the fact that they were worshiping other gods,
lakini Asa aliposikia
when Asa heard
maneno ya yule nabii akatiwa nguvu.
the words of the prophet, he was strengthened, he took courage.
Ilikuwaje Asa atiwe nguvu na maneno ya nabii? Nisikilize.
How was he able to take courage by that word?
Nabii akiongea ni Mungu ameongea.
When a prophet speaks, it is God who has spoken.
Unavonisikiliza hapa, ninachokiongea ni Mungu anaongea kupitia mimi.
As you listen here, what I say is God speaking through me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ukiyasikiliza vizuri, hayo maneno yataanza kukutia nguvu.
If you listen well, those words will begin to give you courage.
Kwa Asa aliposikia maneno ya yule nabii akatiwa nguvu.
So when Asa heard the words of the prophet, he took courage, he was strengthened.
Kuna nguvu kubwa sana nyuma ya maneno.
There is great power behind every word.
Neno lolote ambalo unatamkiwa huwa linakuwa na nguvu nyuma yake.
Any word that is spoken upon you carries power.
Kama ni neno la baraka linakuwa na nguvu nyuma yake.
If it is a word of a blessing, it has power.
Kama ni neno la laana linakuwa na nguvu nyuma yake.
If it is a curse, there is power behind it.
Kwa hiyo nabii alivyotamka
So when the prophet spoke,
yalikuwa nyuma na Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit was behind those words.
yakampa nguvu Asa.
The words gave him courage, strength.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
So siku zozote ambazo kuna neno linatamkwa, neno lolote lile, jua lina nyuma, la nguvu nyuma yake.
So whenever there's a word that is spoken, understand there is power behind it.
Hata waimbaji, chochote ambacho wanakiimba
Even singers, whatever they sing,
wanakuwa wameshanuizia.
they had already declared things upon those words.
Kama mwimbaji wa gospel, kabla hajaimba nyimbo anakuwa na muda wa kufanya meditation, si ndio?
If you're a gospel singer, before they sing a song, they have time to meditate.
Baadaye anaandika ile nyimbo, baadaye anaitoa hiyo nyimbo.
And then they write the song and release.
The same applies kwa hao Bongo Flava.
The same is applicable to Bongo Flava artists.
Kabla hajaitoa nyimbo
Before they release a song,
wanainuizia. Yamkini wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
they speak upon it, and some even go to witch doctors.
Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji anasema hii nyimbo ikawe kama chakula.
And they go to the witch doctor and say, may this song be like food.
Watu wakaipenda asubuhi wakati wanakula, mchana na jioni.
May people love it in the morning, in the afternoon, in the evening. May it be something people cannot go without.
Ma DJ nao waipende hii nyimbo kama ilivyo chakula, ndivyo ikawe hii nyimbo kwao.
And may DJs love the song just as they love food.
Nyimbo inaachiwa, unaanza kuisikiliza Bongo Flava, na wewe mpendwa unatoka tu.
And the song is released. And you, a church folk, also goes out to dance the song.
Biblia inasema mmetegwa kwa maneno ya kinywa chenu.
The Bible says you have been trapped by the words of your mouth.
Lile neno unalolisema lina uwezo wa kukuhukumu.
Whatever you speak has the ability to judge you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu yoyote ili awe maarufu
For For anyone to be famous,
kuna vitu viwili tu.
there are two things.
Either awe maarufu kwa kutumia Mungu,
Either they become famous with God,
awe maarufu kwa kutumia nguvu za giza.
or they become famous through the powers of darkness.
Ni vitu viwili tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
There are only two things. Let me tell you one thing.
Mbona kuna wachungaji wengi sana hapa Dar es Salaam,
There are many pastors in Dar es Salaam.
lakini ukitajiwa watumishi labda 10 tu utakuwa unawajua, si ndio?
But if there are about 10 people mentioned, you know them because they are famous.
Maanake hao ni maarufu. Siku zote kuwa maarufu kuna level ya dimension ambayo lazima umeivuka.
To be famous, there's a level and dimension that you have crossed over.
Lazima uwe umeivuka hiyo level.
You must have crossed that level.
Sasa hivyo ndivyo inavyokuwa hata kwa hawa wanamuziki.
That is also applicable to these musicians.
Kuna level ya dimension ambayo lazima waivuke ili wakawe maarufu.
There's a level and dimension they must cross over to be famous.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa Biblia inasema Asa akatiwa nguvu na maneno ya yule nabii.
The Bible says Asa was strengthened to courage by the words of the prophet.
Mstari wa 9.
Verse 9.
Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraim na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli waliopona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Akakusanya Yuda wote na Benjamini na hao wageni waliokaa kwao na Efraimu na Wamanase na Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli, walipoona kwamba Bwana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa lazima walimtathmini Asa kwanza.
So they must have thought about Asa first.
Baada ya kugundua kwamba Mungu yuko pamoja naye, wakaenda kumwangukia.
After realizing that God was with him, they went to him.
Asa akawa mfalme.
And Asa became a king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitakuelezea kwa habari ya madhabahu baadaye.
I will speak about altars later.
Kwa siku zote watu huwa wanakutathmini kwanza
So people will observe you first
kabla hajaamua kuja kwenye wokovu wako.
before they come into being saved like you.
Watakutathmini kazini,
They will observe and discuss you at work,
watakutathmini kwenye maisha ya kawaida
in your ordinary life.
kabla hawajaamua kumpokea Bwana Yesu.
Before they decide to receive your Jesus, they will begin to observe you first.
Wataamua kukutathmini kwanza. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Asa.
And that's how it was with Asa.
Watu waliingia kumtathmini kwanza.
People observed first.
Walipogundua kwamba Mungu yuko pamoja naye, wakaamua kumwangukia.
And they realized that God was with him. And they decided to bow.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa ona kinachotokea.
Now see what happens.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Naye Asa aliposikia maneno hayo, yaani unabii wa Bwana Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini, na katika mji aliyotwaa mlima wa Efraim, akazifanya tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Akaifanyiza tena madhabahu. Maana madhabahu ilishakuwepo, si ndio?
So that means the altar of the Lord was already there.
Kwa Asa akairudisha tena madhabahu ya Bwana.
Asa restored, repaired the altar of the Lord.
Wakawa wakimwabudu Mungu wa kweli.
And when they worshipped the one true God,
Wakaamua kuachana na kina Baali na kina Ashera.
and they left the gods Baal and Asherah.
Lakini ni baada ya kumtathmini Asa na kugundua Asa Mungu yuko pamoja naye.
But it's after observing Asa and realizing that God was with him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa nini ambacho kilitokea sasa?
Now, what happened?
Mfalme Asa akapitisha sheria. Mlango wa 15 mstari wa 12 mpaka 15.
And King Asa placed a decree, law.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 12. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao Kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemfuata Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo ama mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya agano, yeye na nchi yote,
They made an oath, him and all of the nation,
ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
that they will seek the Lord, the God of their fathers, with all their heart and soul.
Mstari wa 13. Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atafanyaje?
And all who would not seek the Lord would be put to death.
Atauawa. Asa akapitisha hiyo sheria kwamba kama kuna mtu yeyote
Asa placed a decree that if there's anyone that worships Baal or Asher,
akiwa anamwabudu Baali, akiwa anamwabudu Ashera, ataenda kuuawa. Sasa hivi watu wote tutamwabudu Mungu wa nini?
they will be killed. But right now,
Wa kweli.
we will all worship the one true God.
Mstari wa 15 anasema na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo. Imagine. Na Yuda wote wakaifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekanika kwao. Baada ya kula hicho kiapo, Mungu akaanza kujidhihirisha kwenye maisha yao.
After taking that oath, God began to reveal himself in their lives.
Ukifanya biashara, biashara inafanyaje? Inaenda.
When you do a business, it flourishes.
Kila kitu ambacho walikuwa wakikifanya kikawa kikienda.
Whatever they did would succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema wana wa Israeli wakakifurahia sana kile kiapo, sana kile kiapo.
The Bible says the Israelites rejoiced in this oath.
Sasa vita vikaanza ndani.
Now a battle began on the inside.
Adui mkubwa lazima atoke ndani yako,
Your greatest enemy will come from within you or from amongst you.
kwa sababu kama adui hatoki ndani kwako,
If your enemy does not come from your household,
ukimwangalia yule adui utasema huyu ana shida, nitapambana naye.
you can easily
Lakini ukiona adui anatoka nyumbani kwako, hiyo ni shughuli pevu kweli kweli.
disregard an enemy who does not come from your household.
Sasa nini ambacho kilitokea kwa Asa?
Now, what happened to Asa?
Nisomee mstari wa 16 na 17.
Please read verse 16 and 17.
Mstari wa 16. Hata na mama yake na Maaka mamaye Asa, mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa wamefanya sanamu ya kuchukizwa kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. Lakini mahala pa juu hapakuondolewa katika Israeli, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote.
Nisomee mstari wa 16 tu.
Hata na Maaka mama yake Asa, mfalme akamwondolea daraja yake asiwe na malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukizwa kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mfalme Asa ameshapitisha sheria kwamba hakuna mtu mwingine yeyote
King Asa placed a decree
anayetakiwa kumwabudu Baali na Ashera.
that no one should worship Baal or Asher.
Na watu wakakifurahia sana kile kiapo.
And people rejoiced in that.
Na Mfalme Asa akasema mtu yoyote ambaye akimwabudu Baali atafanyaje?
And King Asa said, if anyone worships Baal will be put to death.
Ghafla mama yake
And suddenly Asa's mother,
Asa wakati anadili na watu wa nje, vita ilikuwepo ndani kwake.
as Asa was dealing with external people, the battle was in his house.
Mama yake Asa akawa anaabudu Baali na Ashera.
Asa's mother would worship Baal and Asher.
Baada ya Asa kushtukia hilo jambo,
After Asa realizing this,
alichukia sana.
he was enraged.
Akaenda akavunja vunja vile vinyago.
And he broke down the idols.
Akaenda akavitupa baharini.
And he threw them into the ocean.
Mstari wa 19.
In verse 19.
Ulinishangaza sana.
This verse amazed me, shocked me.
Mstari wa 17.
Verse 17.
Mstari wa 17. Lakini mahala pa juu hapakuondolewa katika Israeli, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema lakini mahali pa juu
But the high places were not taken away.
hakukuondolewa. Kavunja vinyago ila madhabahu kaiacha.
He broke the idols, but he left the altar.
Nisikilize. Hapa ni madhabahuni kwetu, si ndio?
This is our altar, yes?
Ukiondoa ile altar,
If you remove the pulpit,
ukiondoa vyombo vya muziki,
if you remove the music instruments, if you remove the church logo,
ukiondoa hiyo logo yetu, madhabahu itabakia madhabahu, haitakuwa madhabahu.
will it or will it not remain an altar?
Kwa Asa alichokifanya, alivunja vinyago vyote.
So what Asa did, he broke all the idols.
Yeye akiwa anamtumainia Mungu kabisa, alivunja hivyo vinyago vyote,
With all his hope in the Lord, he broke the idols.
lakini hakuondoa mahali pa juu
But he did not remove the high places on that altar.
kwenye hiyo madhabahu. Na siku zote Mungu huwa anakaa kwenye madhabahu. Mungu huwa hakai kwenye vinyago.
God dwells on an altar, not on idols.
Kwa katika ulimwengu wa roho, wakawa wanaambia Asa, haina shida, wewe vunja tu vinyago.
So in the spiritual realm,
Sie tupo kwenye hii madhabahu.
they said to Asa, you break the idols, we are on this altar.
Madhabahu siku zozote ndio ina Mungu.
It's an altar that carries the presence of God.
Mungu huwa anaketi kwenye madhabahu.
God dwells on an altar.
Mungu huwa aketi kwenye mimbari.
God
Mungu huwa aketi kwenye vifaa vya muziki.
does not dwell on music instruments.
Mungu huwa aketi kwenye logo. Mungu huwa anaketi kwenye madhabahu.
He does not dwell on the log either. He dwells on the altar.
Kwa Asa alivyovunja vile vinyago akavitupa mtoni,
So when Asa broke the idols and threw them away,
ile miungu ikawa inajua, wala haina shida, sisi tutangoja, kuna kitu tutakufanya wewe.
the gods were not troubled. And they said they will wait patiently. There's something we will do to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana
That is why
kuna watu wanaendaga kijijini, especially Bukoba,
there are people who go to the village, especially in Bukoba,
wanaondoa yale wanaita manini yale? Nyalusu. Nyaluji. Wanaondoa nyaluji na kila kitu,
and they remove something called Nyaruji.
lakini ile madhabahu wanaiacha.
But they leave the altar.
Kuna mtu mmoja alikuwepo Moshi,
There was one person in Moshi,
akawa ananisimulia kwamba toka akiwa mdogo
and they told me since they were young,
kuna ndege alikuwa anakuja na kutua kwenye mti.
there was a bird that would come on a tree since he was young
Toka akiwa mdogo mpaka amekuwa mkubwa, huyo ndege anatoka kwenye mti, analia asubuhi, analia usiku, anaondoka.
to his adulthood. The bird would come to the tree and make noise in the morning and in the evening and leave.
Huyo mtu baadaye akaokoka,
And this person became saved.
akaona yule ndege asinichezee,
And he said, this bird should not mess with me.
akaenda na manati.
And he went to the slingshot
Ndege alipokuja akatua, akavuta manati, kamwangusha yule ndege,
and he killed the bird the next time it came and burnt it.
akamchoma yule ndege. Aliporudi tu nyumbani huko Dar es Salaam, kazi hana.
When he went back home in Dar es Salaam, he lost his job.
Kwa sababu issue sio ndege, issue ni nini? Madhabahu.
Because the issue was not the bird, it was the altar.
Ule mti ulikuwa ni madhabahu.
The tree was the altar.
Kwa Asa akateketeza vile vinyago, lakini akaacha ile madhabahu.
So Asa destroyed the idols, but he left the altar.
Na nisikilize, ukifanya kitu katika ulimwengu wa roho ukiamua kuziathiri nguvu za giza, lazima zikufundishe adabu.
If you do something in the spiritual realm, if you choose to mess with the powers of darkness, they will come back at you with a vengeance.
Sio kama nakutisha, nakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
I'm not trying
Ili tujue namna gani tutadili nazo hizo nguvu za giza.
to scare you. I'm giving you knowledge so we know how to deal with these powers of darkness.
Asa baada ya kuchoma vinyago, nguvu za giza zilikuwa zinapata shida sana.
After Asa burning the idols, the powers of darkness were tormented.
Kwa nini Asa achome vinyago vyetu?
Why would he burn our idols?
Tutamfundisha adabu.
We will teach him a lesson.
Baadaye Asa, ile madhabahu ikaanza kufanya kazi.
Later on, the altar began to function.
Akakutana na mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadad.
And Asa met a king called Ben-Hadad.
Wakawa pamoja ili wakaivamie nchi fulani.
And they came together to take captive a certain nation.
Wakaenda wakaivamia ile nchi.
And they invaded that land.
Wakaishinda ile nchi.
And they won.
Mungu akaghadhabika sana.
And God was angered.
Kwa nini hajanitumia mimi?
Why did he not use me?
Kaamua kuitumia hiyo nchi.
Why did he use that nation?
Kwa nini kaamua kumtumia Ben-Hadad?
Why did he use Ben-Hadad?
Kwa Mungu akamtuma nabii mwingine anaitwa Hanan.
So God sent another prophet called Hannah.
Akamwambia nenda akamwambie alichokifanya hakijanifurahisha.
And he said, go tell him what he did did not make me happy, did not please me.
Kwa alipomtuma huyo Hanan,
So when he sent Hanan,
Mfalme Asa akamsikiliza yule Hanan anachokisema,
King Asa listened to Hanan
akamweka ndani.
and he placed him in prison. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ona nguvu ilivyo ya madhabahu.
See the power of altars.
Akamweka ndani.
And he put him in prison.
Kwa Asa akawa hashauriki.
So Asa was not a person who would listen to advice.
Chochote akiambiwa na Mungu hataki kusikia.
Whatever God told him, he would not listen.
Na yule nabii kamweka ndani.
And he imprisoned the prophet.
Madhabahu, aha. Kama amekorofishana na Mungu wake,
And the altar said, aha, if he has a dispute with his God,
tuna kila sababu ya kumvaa Mfalme Asa.
and we have every reason to captivate Asa.
Nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili
Read 2 Chronicles
mlango wa 16 mstari wa 12 mpaka 14.
chapter 16, verse 12 to 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 12. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka 41 wa kumiliki kwake. Mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia katika mji wa Daudi. Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya mchanganyiko ya hao mafundi wa dawa, wakamfukizia mafukizo makuu sana.
Nisomee mstari wa 12 tu.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ghafla Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu.
Asa was diseased in his feet.
Nisikilize. Kumbuka akashaweka ndani manabii.
Listen, he already imprisoned the prophet.
Kwa akaona njia rahisi ya kuweza kudili na ugonjwa wangu.
So he thought the best way to do with this disease,
Maana kikawaida akajua kwamba huu ugonjwa ni lazima unadili na nguvu za giza au na nguvu za Roho Mtakatifu.
he knew
Lakini kuna sababu.
that this disease was either of the Holy Spirit or spirits of darkness.
Aidha umetoka kwa Mungu au umetoka kwenye nguvu za giza.
Either it came from God or from the powers of darkness.
Lakini kwa habari ya Mungu siwezi kwenda kwa sababu manabii wake nimeshaweka ndani.
But regarding God, I cannot go to him because I've imprisoned his prophets.
Kitu ninachotakiwa kukifanya Mfalme Asa Ni kwenda kwa waganga wa kienyeji.
So he went to physicians, aka witch doctors.
Imagine mtu aliyekuwa na moyo mzuri, aliyekuwa na mcha Bwana, alipitisha mpaka sheria.
Imagine a person who placed a decree,
Mtu yeyote atakayemwabudu Baali, atakayemwabudu Ashera atakufa.
whoever would worship Baal or Asher would die.
Lakini yeye ndo kawa wa kwanza kwenda kwa mganga wa kienyeji.
But he was the first to rebel to go to a witch doctor.
Na alipofika tu kwa mganga wa kienyeji, wakasema walaha,
And when he reached there, they said, alas, we will finish him now.
tunaenda kummaliza sasa. Asa akafa.
And Asa died
Kwa sababu gani? Kwa sababu hakudili na mahali pa juu pa ile kwenye ile altar.
because he did not deal with the high places of the altar.
Akachoma tu vinyago,
He only burnt the idols.
lakini hakudili na madhabahu.
But he did not deal with the altar.
Na kifundishaga hichi kitu mara nyingi sana.
I teach this a lot of times.
Asa alikuwa ni mfalme.
Asa was a king.
Kwa hiyo alitakiwa kuharibu ile madhabahu.
He was supposed to destroy that altar.
Wewe umeokoka, unatakiwa kujichomoa kwenye ile madhabahu.
You are saved. You must remove yourself from that altar.
Hautakiwi kuvunja ile madhabahu.
You cannot destroy that altar.
Kwa sababu utakapovunja ile madhabahu kuna watu ambao wanaiabudu ile madhabahu.
Because when you destroy it, there are people who worship that altar.
Kuna babu zako ambao wanaiabudu ile madhabahu.
It's your grandfathers who worship the altar.
Kuna anti zako ambao wanaiabudu ile madhabahu.
There are your aunties who worship it.
Kwa wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa kujitoa kwenye ile madhabahu.
You need to remove yourself from that altar.
Ufalme wa Asa ukawa umeishia njiani.
And Asa's kingship just ended there.
Mtu aliyekuwa anamwabudu Mungu na kumpenda Mungu sana akaishia kwenda kwa waganga wa kienyeji.
A person who had reverence for God wound up going to witch doctors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna vita ikija kwenye maisha yako,
There are battles, if they come to your life,
ni bora ukakimbilia kwa Mungu.
it's better that you run to God.
Lakini ni hatari ukakimbilia kwenye nguvu za giza.
But it is dangerous if you run to the powers of darkness.
Nisikilize.
Listen,
Huwezi kuamini, kuna mtu mmoja hapa
you cannot believe there's someone here
alikuja akanielezea.
who came and told me.
Akaniambia, mtumishi,
He said, man of God,
yani pamoja na masomo yote mliokuwa mnatufundisha,
regardless of everything you've taught us,
nikasikia kuna mganga Magomeni.
I heard there was a witch doctor at Magomeni.
Nikaenda kwa huyo mganga Magomeni, nikamuuliza, huyo mganga ulienda lini?
And I went and I asked him, when did you go to that witch doctor?
Mwaka huu mwezi wa pili.
And he said, this year in February.
Yaani na masomo yote ambayo tunafundisha
And along with all the teachings that I had given you, you still went to a witch doctor.
na bado ukaenda kwa mganga. Nikamwambia, nini kilichotokea? Akaambia huyo mganga akashindwa.
And I asked what happened.
Nikaamua kwenda kwa mganga mwingine Bagamoyo.
He said the witch doctor failed.
Nikamwambia ukienda kwa mganga Bagamoyo unarudi unakuja kwenye ibada. Akaniambia ndio, nakuja.
I went to another witch doctor in Bagamoyo and asked him, you still come back to church after that? And he said, yes.
Yaani miongoni mwetu sisi hapa kuna watu wanaenda kwa waganga.
In our midst, there are still people who go to witch doctors.
Mwangalie mwenzako, mwambie ni wewe.
Look at your neighbor and ask them, is it you? It is not my neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Jumapili ijayo nataka tuwe na siku nzuri kabisa ya maombi.
Next Sunday should be an intercessory Sunday.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa haya masomo mawili ambayo nimekufundisha,
These two lessons that I have taught you,
ninajua kabisa
I know
kuna vitu vingine kwako wewe haviendi, lakini ukiangalia unajua una issue za madhabahu.
there are some things, there are some issues in your life that don't work out that are connected to altars.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Simama hapo ulipo.
Stand up where you are.
Kumbuka Asa alikuwa ni mfalme,
Remember, Asa was a king.
lakini najua na wewe pia una ufalme.
But I know that you also have kingship in you.
Ufalme katika eneo ambalo umeitiwa.
You have kingship in the area where you are called.
Inawezekana ni mfanyabiashara.
Maybe you're a business person.
Kitu alichokikosea Asa
The mistake that Asa made,
kisikukute na wewe pia.
may it not occur with you too.
Madhabahu aga zinajua,
Altars know.
zinatafuta chanzo ni nini ili ziweze kumuingilia mtu fulani.
They look for a source to see how they can invade a person.
Wanaamua kukukagua kwanza.
They decide to observe you, to search you.
Walipomwangalia Mephibosheth wakaona chanzo ni jina, wakaamua kuingia kwenye hilo jina.
When you look at Mephibosheth, they saw the source was his name, and they utilized that.
Kwa siku ya Jumapili ni siku yetu ya Thanksgiving, si ndio?
So on Sunday, it's a Thanksgiving Sunday.
Ni siku ya maombi yetu ya shukrani na fungu la 10.
It's a day for thanksgiving prayers and tithing.
Tutamsihi Mungu
We will ask God
kwamba atusaidie tutoke kwenye hizo madhabahu.
to help and remove us from those altars, not to break the altars.
Sio tuvunje madhabahu. Kwa sababu ukishatoka kwenye hiyo madhabahu, watu wakikuangalia, wakikuona tu watajua wanataka wokovu wako.
Because when you've been removed from those altars, when people see you, they will want to be saved like you.
Wakikuangalia tu mtaani kwako unavyoishi,
In your street, when they see the way you live,
watajua kabisa tunatamani Mungu wa huyu mtu, tunatamani Mungu wa Devota, tunatamani Mungu wa Kishimbo.
they will know. They will desire your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunatamani Mungu wiki ijayo tukatoke kwenye hizi madhabahu za nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama wana uhalali gani, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, tukavunje huo uhalali wa aina yoyote ile, ili Mungu kaendelee kutukuzwa ndani yetu, ili ule ufalme ulioko ndani yetu ukaendelee kuweko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya.
Mungu aliyetukusanya siku ya leo tunapokusanyika hapa kwa ajili ya wiki nyingine, na atubarikie na atulinde katika utimilifu wake. Baraka za Mungu zitembee na sisi katika wiki hii. Bwana tuangazie nuru za uso wake na atufadhili. Nuru ya Mungu ituangazie mashariki, katika lile lango letu kubwa la kupitisha baraka. Nuru ya Mungu ituangazie kila mahali tutakapokanyaga katika wiki hii. Katika wiki hii tusipishane na malango yetu ya baraka. Katika wiki hii tusipishane na kila kilichokusudiwa kilichobeba taarifa njema kwa ajili yetu. Katika wiki hii tusitembee katika hasara yoyote. Katika wiki hii mikono yetu ikashike venye kushikika. Katika wiki hii mikono yetu isibebe hasara. Katika wiki hii mikono yetu ikabebe wingi wa siku. Giza lisitutengenezee mauti.
Mauti isitukaribie kwa magonjwa wala kwa ajali wala kwa shida yoyote ile. Afya zetu ziwe kamilifu katika wiki hii. Afya zetu ziwe kamilifu katika wiki hii. Adui hatatumia lango la ndoto kututengenezea ndoto za magonjwa na magonjwa akakaa ndani yetu. Nyumba zetu hazitaweka misiba katika wiki hii. Hatutakuwa na misiba ya aina yoyote katika wiki hii. Hatutakuwa na misiba yoyote katika wiki hii. Bwana asipolinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Bwana akatulindie miji yetu yote. Bwana akatulindie miji yetu yote. Bwana akatulindie miji yetu yote. Bwana akawalinde wanaotutegemea. Bwana akatulinde tulio mategemeo katika familia zetu. Kwenye kazi za mikono yetu taarifa mbaya zisisogelee. Silaha zikiinuka, Mungu akatuepushe nazo. Kuna silaha hatuwezi kuzizuia, zitakuja, lakini Mungu akatutoe salama. Vikao vyote vya siri watafanya, lakini maamuzi yao hayatafanikiwa kinyume na sisi. Kila watakachofikiria kufanya kinyume na sisi, Mungu atatutoa salama. Mungu atatutoa salama. Mungu atatutoa salama. Njia zetu zikawe na usalama wiki hii, na njia za adui zetu zikawe na utelezi. Watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika. Mipango yote iliyokusudiwa na Bwana kwa ajili ya wiki hii ikatimie kwa ajili yetu. Mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani. Mawazo ya Mungu yakatuinue ndani ya wiki hii. Fikra za adui zikashushwe kinyume na sisi. Kila milango iliyozuiliwa tukakuta imefunguka ndani ya wiki hii. Tukakuta imefunguka ndani ya wiki hii. Kuanzia lango la mapambazuko la Jumatatu mpaka la shukrani la Jumapili, mkono wa Yehova ukawe na sisi. Kwa mkono wa Bwana makubwa yakatokee. Kwa mkono wa Bwana mazito yakatendeke. Kwa mkono wa Bwana tusipishane na bahati zetu. Kwa mkono wa Bwana tukaishi kwa ratiba yake ndani ya wiki hii. Kila tutakapokanyaga, fadhili zake ziende na sisi. Ukarimu wake utembee na sisi. Ukarimu wake utembee na sisi. Bwana akatupe zawadi zetu wiki hii. Bwana akatukirimie wiki hii. Pokea kukirimiwa na Mungu ndani ya wiki hii. Na Bwana akatuinulie uso wake. Uso wa Mungu tembee na sisi. Uso wa Mungu tembee na sisi. Uso wa Mungu tembee na sisi. Uso wa Mungu kienda na mwanadamu, kibali kinakuwa pamoja na yeye. Upendeleo unakuwa pamoja na yeye. Neema inakuwa pamoja na yeye. Na Bwana wa amani akupe amani wiki hii. Akakupe amani ndani ya wiki hii. Akakupe pambo la utulivu ndani ya wiki hii. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Tunaiweka wakfu wiki hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I speak grace of all times. Amen, amen.